Alright, welcome back to iycsigntv. Mtangazaji wako leo ni mimi Kobo Nation, Kobo Yakobo, or kipendo unaweza niita kaka wa Boaze. Leo hii niko na mtu hapa, mtu mbadi, atajitambulisha mwenyewe. Unajulikana au unafahamika kwa majina gani?
Mi sio mwongeaji sana. Kwa majina naitwa Amani na wengi wanaweza kuwa wananiona kwa mtandao ya Boaze au hata yangu.
Amani. Yeah.
Kwa hiyo mi ni mchezaji wa Boaze na nabachezea beki.
Big. Oh, okay. Unaweza kutuambia mengine kuhusu Boaze?
For those that don't know, Boaze is a team based in Boise, Idaho, here in the United States.
Yeah.
We're currently competing at the Division 1 UPSL semi-pro level. Yeah.
Okay, najua msikia hapo ashasema vitu vidogo vidogo kuhusu FC Boaze. Okay, so leo nina maswali machache machache tu napenda nikuulize. Najua baadaye uko na fly kwenda Vancouver, so sitakukawiza hapa.
Sasa kidogo hivi.
Okay, so swali yangu ya kwanza napenda kwanza nasikia nyuma nyuma huko wewe ulikuwaga na vitu mingi mingi, machangamoto nyingi nyingi huko, so napenda uniambie kwanza mawili matatu kuhusu hizo changamoto zako. Yeah.
Bro, nikikwambia au tukisema tuangalie nyuma, vitu ni vingi, kwa hiyo mi siweza nichague ya wapi ndo nianze au niache ya wapi. Unaona, so mi nasema hii swali kwa sababu nikianza ongea naweza enda vitu mingi sana. Na kwa hiyo yani, na mwanzo mi nisema mi sio mwongeaji sana, sipenda lakini niongeongee sana.
Unakuwa very emotional.
So acha tu hii nani, hii topic tuiskipe kwanza tu kidogo tu.
Tuskip kwa kidogo.
Kidogo tu kwa sababu yeah, sitaki tu tukua pa muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Okay, so nina swali nataka nikuulize, nataka nijue maana ya changamoto mkiingereza ni nini?
Nafikiria nilisikia mwa jamaa, hata mimi nilimuuliza hivyo hivyo, akaniambia ni mixed fire. Yeah.
Na nadhani mnasikia changamoto eti inamaanisha mixed fire.
Yeah.
Sijui nyi Waingereza huko mnaweza mkatuambia, ila mi si Mwingereza sana kihivyo, ila nasikia ndo maana ya changamoto hiyo.
Bro.
Mtaniambia kwenye comment huko.
Mimi nakwambia, mimi niliuliza jamaa akaniambia ni mixed fire.
Mixed fire, nadhani mnasikia huko mixed fire.
Yeah. Yeah, tena.
Okay, so kuna swali nyingine nataka nikuulize.
Uliza tu.
Haitakuwa personal sana kihivyo, ila ni swali ambayo inaendana na hichi kipindi ambacho tuko hemo. Juzi juzi hapa ilikuwa Valentine. Yeah.
Siku.
Na watu wengi walitokaga na wapenzi wao vitu mingi mingi. Je, wewe ulipataga nafasi na wewe kutoka na mpenzi wako au ndo hivyo?
Kwa swala la mahusiano sipendaki niweke kumtandao sana, tuseme kivo. Sipendaki nijione jione, sipendaki nikuwe mtu wa mtandao sana. So ila kwa hiyo siku ya Valentine, nilikuwa nimefly, kama nilikuwa niko wapi, San Jose.
San Jose.
Nilikuwa San Jose.
Oh, napajua hapo. I think I've been there.
Ya, na huko San Jose, yani nilibanwa. Nilibanwa yangu flight kama ilienda pishana pishana. Mi sikuuliza kama maswali nyingi. Banaambia tu bana reroute yangu flight, nitapita ingine mahali. So sikuwahi kusherehekea hiyo siku ve tuseme nili intend.
Yeah. Yeah.
Unaona, so ila niliona wajamaa wengine waliposti posti, walienda out, na nafikiria hata mimi ndio ilikuwa mpango, ila sikupata hiyo mwaya.
Yeah. Hakupata.
Yeah.
Okay, hakuna shido.
Yeah.
Yeah, so umesema kupata hiyo mwae. Mwae sasa Waingereza wanapenda wajue mwae ndo nini?
Mwae Mkiingereza au Mkiswahili?
Mule lugha unapendaga wewe.
Nasema mwae is ushaelewa yani
Oh, yani oh, okay.
ni
Yeah, nishaelewa. Nadhani watazamaji nao pale wataelewa.
yeah, yani yeah.
Okay.
Hiyo ndo naweza explain yeah, ile yani sina ile
Yeah. Oh, okay.
yani sina yeah.
Yeah. Okay, najua una kuko plane kwenda kachi huko, sasa sipendi nikukawize, ila kuna swali tu ingine napenda nikuulize kuhusu hapa kwetu Idaho. Hapa kwetu Idaho kusha kwa vitu vingi, wacheza mpira, waimbaji, waigizaji, na sasa hapa tunapata IYC Sign TV, TV yetu.
Yeah.
Unaonaje kitu kama hichi cha IYC Sign TV?
Ngoja niseme kwa Kiingereza.
Yeah.
I think there's a lot to do nowadays. There's more opportunities and hii ya IYC sign tuseme ni kuna watu ambao hata unaangalia wanakuja hapa naona hiyo vipaji ya journalism bako nayo, unakuta kama Bwana Uli, unakuta kile kibwana unakuta kweli akikala hapa anakuinterview kweli, unaona ni kitu kenye yani ile passion inaonekana, unaona kweli ni kitu kenye ile kipaji inaonekana tena ni kitu sijui muda gani au kwa you know how long he's been doing this, but it looks God given, ama ni talent yenye kutoka kule ukiwanja unamleta tena hapa unakuona unakuta hivi vitu anavimiliki hivi
Esosonyo. Yeah. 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 So nikusimamishe kwanza kidogo. Hii nafasi ambayo nipo hii ni nafasi ya Esosonyo Uli.
yeah.
Usually ndo nakuaga hapa ako na oji watu. Mimi nimevamia tu, sio kitu changu. So navamia tu, ili nafasi ni ya Uli Esosonyo, kile kibwana hapa ndo kwake. Yeah.
Yeah, ila hii ya IYC sign na ndo nakwambia kweli, I think itafungulia vijana wengi,
Yeah.
yani wapate ile mwae ile
Mwae tena. Yeah.
ya kujieleza au ya kushowcase ma skills au na matalent kwa hata ve banaongea hapa au hata vitu banafanya kumtandao au kama page bako nayo banahitaji hapa hapa, unaona. So I think hii ni kitu yenye itaendelea kukomaa, naweza sema.
Yeah. Okay, hatupendi tuwakawize watazamaji. Kijana wetu hapa ako na plane ambayo kwenda catch, so tunashukuru sana kwa kuview, watch IYC Sign TV and yeah.